Tiga warĩ mwena ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, ĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũĩri. Amen. So tumebarikiwa sana mchana wa leo. Masaa tumekimbia kidogo, lakini hata hivyo najua kwamba tutabarikiwa. Dakika ingine 25 ama 30 nakuwa nimemalizia. Kwa hivyo tumebarikiwa mchana wa leo. Haleluya. Kwa hivyo ni asante kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata kuwaletea neno la uzima. Najua kwamba tutabarikiwa pamoja. Nashukuru Bwana kwa sababu wiki imekuwa nzuri na tumebarikiwa sana, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya yote ambayo ametenda katika maisha yetu. Neno letu la leo tutalipata katika kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes, hapo tu moja kuanzia moja, alafu tuweze kubarikiwa. So Mhubiri moja kuanzia tu hapo moja, alafu tuweze kubarikiwa mchana wa leo. Ama topic ambayo niko nayo leo ni kwamba all is vanity. Bwana atukuzwe sana. Ama yote ni bure, yote hayana maana. Hiyo sio mimi, ni kulingana na mwandishi wa hii kitabu ambaye alifanya research sana na akaona mambo mengi ambayo watu wanafanya duniani, mambo mengi ambayo watu wanafanya inakuwa ni ya uchovu, inakuwa nyingine ni ya stress, lakini finally after alifanya research akasema ya kwamba yote ni nini? Yote ni bure. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo saa zingine tunafanya kazi inatuchosha, tunakosana na watu tukifanya kazi, tunajishughulisha sana, tunachoka mchana na usiku tukitafuta mali, tukitafuta utajiri ambao ni mzuri sana, lakini finally ukifuatilia utaconclude kama huyu mhubiri. Bwana atukuzwe sana, ambaye alikaa akasema ya kwamba all is vanity. Bwana atukuzwe sana. So maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Mhubiri moja kuanzia moja inasema kwamba maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba mtu ako na faida gani? Ile kazi yote ambayo umekuwa ukifanya tangia ulipozaliwa, ile kazi yote umekuwa ukifanya usiku na mchana, tangia ulipoajiriwa mahali unafanya kazi, umefanya kazi miaka 2, wengine wamefanya 2, wengine 5, wengine 10, wengine 20. Haleluya! So mhubiri anauliza ama mwandishi anasema hiyo kazi so far imekufaidi na nini? Bwana atukuzwe sana. Unapata ya kwamba ni ya kukula, ni ya kukunywa, ni ya kuvaa na kukaa vizuri, na kukaa vizuri. Bwana atukuzwe sana. So anasema ya kwamba kizazi huenda, kizazi hukuja, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, hugeuka kuwa kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake.
Na upepo huyarudia mazunguko yake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama, ni jambo jipya? Limekwisha kuwa tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu. Verse letu inasema kwamba hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja. Miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Verse 12. Mimi Mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Bwana atukuzwe sana. Ukiona huyu mwandishi alikuwa ameandika, ukiangalia historia ya mwandishi ama ya Suleimani, tunapata kuona ya kwamba Suleimani ni kati ya watu ambao walikuwa na hekima sana duniani. Bwana atukuzwe sana. Suleimani ni kati ya watu ambao walikuwa ni matajiri zaidi, kwa sababu wakati Mungu alimuuliza Suleimani ya kwamba ungetaka nikupe nini, Suleimani akasema kwamba angependa apewe hekima. Bwana atukuzwe sana. Naye Mungu akamwambia, kwa sababu haukuomba mali, haukuomba maadui zako waangamie, haukuomba mambo mengi ambayo watu wangeomba, mimi basi nitakupatia hiyo hekima. Bwana atukuzwe sana, na pia nitakuzidishia. Kwa hivyo ukiangalia historia ya mtu kama Suleimani, jambo la kwanza ni mtu alikuwa tajiri sana. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mtu alikuwa na hekima kuliko watu wote duniani. Jambo la tatu ni mtu alikuwa tajiri. Bwana atukuzwe sana. Alikuwa tajiri, alikuwa na hekima, alikuwa na jina. Yale mambo walifanya si watu wengi waliweza kuachieve katika maisha yao. Bwana atukuzwe sana. Na sasa hapa ndipo anatuchorea picha, anatuambia kwa sababu ya hiyo hekima ambayo alikuwa nayo, alijaribu kufanya study kidogo. Bwana atukuzwe sana. Akajaribu kufanya research, akajaribu kuona vile ambavyo alikuwa ametajirika, vile ambavyo alikuwa na hekima, vile ambavyo alikuwa amejulikana, alimalizia namna gani? Bwana atukuzwe sana. Hapo ndiposa akasema ya kwamba aliona mambo yote ni ubatili. Bwana atukuzwe sana. Mambo yote ni nini? Mambo yote ni ubatili. Kwa hivyo mchana wa leo, hata wewe kwa hiyo miaka kidogo ambayo umeishi, unafaa kuwa umefanya research katika maisha yako na ukaona vile ambavyo watu wanajitaabisha, ile kazi ngumu watu wanafanya duniani. Tangu ulipozaliwa umeishi kufanya kazi, umeishi kujitaabisha, umeishi kujisumbua, lakini ukiangalia faida ambayo umepata haku. Bwana atukuzwe sana. Unajua, nilisoma hii kitabu nikaona Simon Baka alijaribu kufananisha, kulinganisha wanadamu na wanyama. Haleluya. Akasema angetaka kujua tofauti iko wapi kati ya wanadamu na wanyama. Lakini kuna basi nilisoma ikasema kwamba aliona watu wanatoshana. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu alisema namna gani? Wote wako sawa, kwa sababu wanyama hukufa na wanadamu hufanya nini? Na wanyama wakikufa wanazikwa kama wanadamu, na wanyama wakikufa wanarudi kwa mchanga kama wanadamu. Bwana atukuzwe sana. So ni kumaanisha alifanya research yote akaona ya kwamba all is vanity. Bwana atukuzwe sana. Nasi wapendwa wa Bwana, mchana wa leo ni vizuri tuweze kuangalia mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia. Bwana atukuzwe sana.
Mambo ambayo tumekuwa tukifanya tangia tulipozaliwa, tangia tulipojielewa, tukakuwa watu wazima, tukakuwa watu wakubwa. Bwana atukuzwe sana. Sio tumetangulia kusema kwamba watu wanafaidika na nini? Na ile kazi ngumu ambayo wanafanya. Kwa sababu amesema kwamba generation comes and generation goes, lakini dunia inabaki ikiwa the same. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba uzao unakuja, uzao unaenda, watu wanakuja na wanaondoka. Saa hizi ukiulizwa, Bwana atukuzwe sana. Saa hiyo ukiulizwa nyanya ya nyanya yako alikuwa anakaa aje? Bwana atukuzwe sana. Haleluya. Hebu sasa wewe umeulizwa saa hizi, shosho ya shosho yako alikuwa anakaa aje? Unamjua? Bwana atukuzwe sana. Because tunaambiwa generation comes and generation goes. Saa hizi kama wewe kuna mtu unajua wa kwenu, kuna wengine walibahatika, kuna wazazi wako wawili, baba na mama walimkuta. Kuna wale walibahatika kidogo, alikuta shosho na guka. Lakini zaidi ya hapo hakuna mtu anajua watu wao. Sasa wale watu ambao tunajua ni wale tunasema ni extended family. Kuna guka, kuna shosho, kuna uncle na kuna auntie. Bwana atukuzwe sana. Kwa sababu hiyo ni maandiko ina record. Watu wanakuja na wanaondoka. Na Biblia ilikuwa inasema ya kwamba sisi saa hii tuko. Kuna wakati utakuja hatutakuwa. Wacha sasa kukua, hautakumbukwa na mtu yeyote. Bwana atukuzwe sana. Wale ambao ndio watoto wako wamekuona, utapatana na grandchildren wako watakuona. Lakini wale wengine watatu na wanne, kuna possibility wakuwe hawata. Nikusikia watasikiaga he. Na unajua kukaa kina guka wetu alikuwa anaitwa Kamau. Guka wa shosho alikuwa anaitwa fulani. Bwana atukuzwe sana. Lakini hautajulikana. Bwana atukuzwe sana. Hiyo kitu nataka ikuambie ya kwamba yale mambo yote ambayo tunajitaabisha hapa duniani inakuwa ni ya bure. Bwana atukuzwe sana. So inasema ya kwamba generation comes and generation goes. Jua inachomoka na alafu inafanya nini? Inatua. Na tunaambiwa kwamba mito imeishi kwenda baharini. Bwana atukuzwe sana. Sasa wewe huwezi jiuliza aje, hii mvua imekuwa ikinyesha miaka yote, isipokuwa juzi tuliona watu wamehamishwa Naivasha, mahali maji iliwahi pitia siku moja, alafu watu wakajenga, ikakuja ikawafukuza mito. Mvua imeishi kunyesha miaka nenda miaka rudi. Bwana atukuzwe sana. Ushajiuliza inaendaga wapi? Sasa tunajua kwamba mito ambayo inaelekea side fulani inaenda Indian Ocean. Ingine tunajua, ingine ikienda side fulani inaenda Lake Victoria. Bwana atukuzwe sana. Lakini hiyo ocean haijawahi jaa. Bwana atukuzwe sana. Ama ushasikia Indian Ocean imejaa? Hapana, haijajaa. Nakumbuka siku nyingine tulikuwa tumeenda kutembea huko, tukaambiwa ikafika masaa ya saa 9 saa 10 kuna watu ambao wanawafukuza, wanaambia sasa toke. Sasa wakati wa ziwa kurudi umefanya nini? Kwa sababu inahama inaenda side nyingine, alafu baadaye inafanya nini? Inarudi. Na kile ambacho kinakuwa funny, na David aliongea katika Psalms, alisema ya kwamba Mungu alipoumba mbingu na dunia na akaumba bahari, akawekea nini? Mipaka. Bwana atukuzwe sana. Kumaanisha hiyo ziwa imewekewa mipaka, hata kunyeshe kiasi gani haitawahi pita mahali pale. Bwana atukuzwe sana. So naye mwandishi anasema kwamba mito imeishi kutembea ama imeishi kwenda katika ziwa, lakini ziwa halijawahi jaa. Bwana atukuzwe sana. Anasema ya kwamba mito ikiteremsha maji, yale maji yanarudi huko. Bwana atukuzwe sana. Inasema kwamba rivers run to the sea and it never fills. Ziwa haijawahi jaa. Haleluya. Hiyo ni kulingana na hii verse 1, chapter 1 ambao tumesoma. Inasema kwamba hebu tusome verse 9, inasema kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Yaani inamaanisha kwamba history repeats itself. Bwana atukuzwe sana. Yaani hakuna kitu kipya chini ya dunia. Yale mambo ambayo saa hizi tunaona kama ni mpya ni mambo yaliwahi kuwa inajirudi. Bwana atukuzwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba hakuna jambo jipya chini ya dunia. Ni nini utaangalia useme ya kwamba ni kipya? Sema fashion. Hakuna fashion mpya ambayo siku hizi iko, ilikuwa kitambo. Bwana atukuzwe sana. Nakumbuka wakati tulikuwa tunakuwa miaka ya 90s tukiwa wadogo, kuna fashion ilikuwa kuna long zilikuwa watu wanavaa sana, zilikuwa fashion, zilikuwa zinaitwa bell bottom. Bwana atukuzwe sana. Ndio ngapi walizikuta siku hiyo? Ah, mwanake anaijua bell bottom, hata namna anaijua. Hiyo design ya mavazi 90s unasikia ndio ilikuwa fashion. Lakini haikuwa fashion siku hiyo. Ukiangalia wale wako na wazazi wazee wa 70s na 60s, ukiangalia picha zao walikuwa wanavaa hizo longi. Bwana atukuzwe sana. So ikakuja ikawa fashion, ikapotea. Ikarudi 90s, ikawa fashion, ikapotea. Sasa siku hizi ndio huwa naziona moja moja. Moja moja. Inamaanisha kwamba hakuna kitu kipya chini ya jua. Bwana atukuzwe sana. Na yale vitu ambavyo tunasema ni upya ni mambo yalikuwa kitambo. Ukiangalia hata vile watu walikuwa, ukiangalia hata zingine shaving style zingine ambazo watu wanasema ni fashion siku hizi, zilikuwa miaka ya zamani sana. Unapata wazee wa 1920s na 1930s ndio walikuwa wananyolewa hiyo. Kuna ingine ilikuwa inaitwa mohawk. Nilikuja kujua mohawk ilikuwa ni style ya kitambo sana. Bwana atukuzwe sana. Halo. Ama mnasema ni ya kisasa? Ni style ya zamani sana. Ilikuwa zamani, ikakuja ikapitwa na wakati, tena ikajirudia. Na ndiposa mwandishi anasema kwamba there is nothing new under the sun. Hakuna kitu kipya. Fashion ni zile zilikuwa za kitambo. Bwana atukuzwe sana. Nilikuwa naangalia picha. Unajua mama yangu na baba yangu walikuwa wazee kwa 1940s 50s hapo. Sasa wanakuonyesha zile picha za kitambo walikuwa wanapigwa za black and white. Unapata walikuwa na watu miniskirt, wasichana walikuwa na watu miniskirt. Unasema hey, nilikuwa nadhani miniskirt zimeanza juzi, kumbe ni za kitambo. Bwana atukuzwe sana. Yaani nataka nikuambie kama vile ambavyo mhubiri anasema hapa ya kwamba there is nothing new under the sun. Hakuna kitu kipya. History repeats itself. Ni mambo huwa yanajirudia. Ni vile tunaona kama ni fashion, lakini ni mambo ambayo yanafanya nini? Ni mambo yanajirudia. Tunaambia kwamba yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Bwana atukuzwe sana. So huwezi kuwa kustaajabu kuona ya kwamba zile saizi ambazo tunaona ni fashion tunafanya, utakuja kuona after kama 30 years inajirudia, na watoto wa enzi hiyo watakuwa wakiulizwa wanasema kwamba ni fashion. Bwana atukuzwe sana. Nakumbuka tukikua kuna design ya kuvaa longi ilikuwa imetokea, na siku hizi sionani sana sana. Ile ya kusaga bado iko, imepotea kiasi. Na unajua tukiwa shule siku hiyo, hiyo ndio ilikuwa mtindo. Kitaka kuona wale watu walikuwa wanajiita mayo, ni wale walikuwa na saga. Pata mtu amevalia longi hapa lakini amefungua mshipi, inateremka mpaka hapo kidogo. So akitembea na Bwana atukuzwe sana. Lakini nataka nikwambie there is nothing new under the sun. Bwana atukuzwe sana. Yale yote ambayo maandiko yanasema kwamba yale yalitendeka ndiyo yatakayotendeka, yale yaliyoonekana ndiyo yatakayoonekana. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuwa kipya. Watu watakuwa wanasema ni fashion, lakini haitakuwa ni fashion. Bwana atukuzwe sana. Ole wako ambao utakuwa unamwasi Mungu wako kwa sababu unadhani ya kwamba yale mambo unatenda itakuwa ni ya fashion, kumbe utakuwa umepitwa na wakati. Yale mambo unafanya saa hii yalikuwa yanafanywa miaka mingi sana iliyopita. Bwana atukuzwe sana. So anasema ya kwamba, verse anasema ya kwamba je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Hebu jifikirie, kuna kitu unaweza sema ni kipya? Hakuna. Yale mambo yote ambayo unasema ni mapya ni mambo yalikuwa. Bwana atukuzwe sana. Angalia masaa yako usiende, nisiende sana. Inasema kwamba je, Kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya, limekwisha kuwako. Tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Hiyo mambo yote ilikuwa. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo wale wanaokuja saa hizi na design mpya ya kunyoa, bado hiyo design ilikuwa kitambo. Akina Luka walikuwa wananyoa hiyo. Wale wanakuja na design mpya ya mavazi, bado ilikuwa kitambo. Kama miniskirt ilikuwa kitambo. So hakuna kitu ambacho kilikuwa kitambo. Bwana atukuzwe sana. Yale mambo tunafanya saa hii ni mambo yaliyofanywa kitambo. Bwana atukuzwe sana. So maandiko inasema verse 12 akasema namna gani? Mimi mhubiri nalikuwa mfalme wa Israeli katika Yerusalemu, nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yaliyotendeka chini ya jua. By then akiwa mfalme akafanya research sana. Wakati alikuwa na resources, hakuna kitu angetaka akose. Akachukua nafasi hiyo akafanya research, lakini akasema ya kwamba nikatia moyo wangu ili kutafuta yote yanayotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Verse 14 anasema kwamba nimeziona kazi zote zifanywazo chini ya jua, na tazama mambo yote ni ubatili mtupu. Bwana atukuzwe sana. So ukiangalia yale mambo yote ambayo tunachorewa picha na mhubiri hapa, tunaonyeshwa mambo yote ni bure. Yale yote ambayo watu wanajitaabisha nayo, watu wanafanya nayo, ina occupy maisha ya watu, wanakosa nafasi ya Mungu ndani ya maisha yao. Bwana atukuzwe sana. Ni mambo mengi ambayo yanatufanya tukue occupied. Unakosa nafasi ya maombi, unakosa nafasi ya kustudy neno la Bwana kwa sababu umekuwa busy. Bwana atukuzwe sana. Hata utasikia watu wanasema kwamba sikuweza kuja, nilikuwa busy. Bwana atukuzwe sana. Kama ni mahali fulani mlikuwa mmeambiana, napata kwamba shughuli zimeingia, watu hawawezi patikana katika maombi kwa sababu wako busy. Ukimpigia mtu anakuambia nilikuwa nimeshikika kidogo, nilikuwa busy. Bwana atukuzwe sana. Lakini hiyo yote tumechoroa picha tukaambiwa kwamba yote ni bure. Bwana atukuzwe sana. Sio kwa sababu yote ni bure, tutafanya namna gani katika maisha? Bwana atukuzwe sana. Ama ukifuata hiyo passage ya Solomon, vile ambavyo alianalyze mambo, akaona yote. Bwana atukuzwe sana. Hebu wacha nikusomee verse 3, chapter 3 and verses number 11 inasema kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele daima ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anaifanya tangu mwanzo hata mwisho. Bana, hiyo sio verse nilikuwa nataka. Sawa, nimeikosa, nitawaambia venye nikikumbuka nitawasomea. So kulingana na hiyo passage ambayo tunasoma, tunafaa kujifunza na mambo kama watu wa Mungu, kulingana na vile Suleiman alisema ya kwamba yote ni bure, akatucholea vile ambavyo watu wanazaliwa na wanaondoka, vile ambavyo jua inatua inachomoza alafu inatua, vile ambavyo watu wanajishughulisha na mambo alafu baadaye wanamalizia ni bure. Tukajifunza mambo kadhaa katika hiyo passage ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba we must put God first as our we must put God as our first priority. Bwana atukuzwe sana. Lazima kama Mkristo ukijua na kuelewa ya kwamba yote ni bure, ya kwamba yote yatapita, lazima uweke Mungu kwa nafasi ya kwanza. Bwana atukuzwe sana. Tuweke Mungu kwa nafasi ya, kwa sababu tumeona kama ni kazi, kuna watu walifanya kazi. Kama ni fashion, kuna watu waliweka fashion. Kama ni kutrend, kuna watu walitrend enzi hizo. Bwana atukuzwe sana.
Unajua hata wakati huo kitambo bado kulikuwa watu walikuwa na si walikuwa na trend. Bwana atukuzwe sana. Ukitaka kujua watu walikuwa na trend, enda usome historia ya Kimathi. Utapata Kimathi kila mtu alikuwa anamjua. Bwana atukuzwe sana. Tunaongea miaka ya 50s. Kimathi alikuwa na trend, alikuwa amejulikana. Kwa hivyo wewe si wewe utakuwa wa kwanza ukitrend saa hii watu wakujue, watu wakuelewe, hautakuwa wa kwanza. Kuna wale wengine walikuwa na trend. Akina Kenyatta walikuwa wametrend. Kila mtu alikuwa anamuelewa, kila mtu alikuwa anamjua. Haleluya. Wale ambao tulikuwa tunasoma shule wakina Kapenguria 6 walikuwa wana trend enzi hizo, walikuwa wanajulikana. Ungetaja jina mtu fulani unapata anajulikana. Anajulikana. Bwana atukuzwe sana. So tunafaa kufanya namna gani? Kuweka Mungu katika nafasi ya kwanza. Bwana atukuzwe sana. Ambia jirani yako, weka Mungu nafasi ya kwanza. Hata kama utakuwa unafanya mambo mengine, wacha tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Hata kama tutakuwa na shughuli, wacha tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Hata kama tutakuwa busy kiasi gani, wacha tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Haleluya. Unajua wakati unaweka Mungu katika nafasi ya kwanza, unapata nafasi yake. Haleluya. Unajua ukitaka kujua kama mtu anakupenda ni yule mtu ambaye anapata nafasi yako. Bwana atukuzwe sana. Ukitaka kujua kama mtu ni friend yako, hata bila kuambia tu na maneno, angalia matendo. Je, jiulize, huyo mtu anaweza pata nafasi kwa sababu yangu? Anaweza patikana wakati namuhitaji? Anaweza patikana wakati anahitajika mahali fulani? Ukiona huyo mtu hawezi patikana katika maisha yako, huyo sio rafiki yako. Haleluya. Huyo sio nini? Eni, ukiona mtu hakuna event yako ashaipatikana, amekuwa busy. Hakuna mahali ushai muhitaji akapatikana, anakuambia niko busy, siwezi patikana, utanisamehea leo, utaniwia radhi, utaniombea ruhusa. Huyo mtu sio rafiki yako. Haleluya. Ambia jirani yako, huyo sio rafiki yako. Ukiwahi kutana na rafiki lakini hajawahi, hakuna mahali atapatikana, huyo sio rafiki yako. So na sisi wapendwa wa Bwana, lazima tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Kuweka Mungu katika nafasi ya kwanza ni kusema ya kwamba tunapatikana wakati unahitajika. Bwana atukuzwe sana. Mungu unapata nafasi yake ya maombi. Unaweza chukua dakika yako 20, dakika yako 30 ya kuomba. Bwana atukuzwe sana. Unaweza chukua dakika yako 20 ya kustudy the word of God. Hauwezi kuwa busy masaa yote, hata wiki mzima inapita hauwezi chukua Biblia usome ujue mapenzi ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. Mwambie jirani yako, weka Mungu katika nafasi ya kwanza. Weka Mungu katika nafasi ya kwanza. Usikuwe busy kutoka Monday mpaka Sunday. Ya kwamba hata huwezi patikana, hata hujui Biblia yako inaishi wapi. Bwana atukuzwe sana. Na siku hizi mambo imekuwa rahisi. Biblia imekaa kwa simu. Ukiwa na simu kuna Biblia hapo, unaweza kaa nafasi, fungua verse, soma verse fulani, anza kumeditate. Bwana atukuzwe sana. Lakini sasa unapata Wakristo wa siku hizi wamekuwa occupied na mambo. Mtu anaingia WhatsApp, anaingia Facebook, anaingia Twitter, zingine mpaka hazina majina, ni nyingi kabisa. Ukiingia na ukiamua kukaa kama 5 hours kwa simu, si utaweza? Kwa sababu ukimweka na WhatsApp, una switch kwa Facebook. Ikikibo unaingia TikTok. Bwana atukuzwe. Unajua siku hizi zinakuja zingine kali kali ambao ukiingia tu kwa simu hivi unasikia kutoka, unasikia hapana, kuna kitu ninamiss. Wacha nikakae kidogo. Wacha niangalie Facebook, wacha niangalie TikTok, wacha niangalie ingine. Bwana atukuzwe sana. So lazima tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Bwana atukuzwe sana. Wacha tusome katika kitabu cha Proverbs 8:35. Proverbs chapter 8 verse 5. Nani ameipata nisomee? Verse Umefika huko kweli? Proverbs. Inasema kwamba maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Bwana atukuzwe sana. Hebu mwingine aniangalie kitabu cha Deuteronomy 4:29 tafadhali, mwenye ako na Biblia ya Kiswahili ama ya Kiingereza yote. Deuteronomy 4:29. Mwingine aniangalie Amos 5:4. Alafu tuweze kushikanisha hizo verses tuone ya kwamba lazima tuweke Mungu katika nafasi yake ya kwanza. Licha ya kwamba tutakuwa busy, kazi itakuwa imenawiri sana. Tusiwahi kosa nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Nani amepata hiyo ya Deuteronomy 4:29?
But if from there you seek the Lord, your God, you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul.
Rudia tena.
But if from there you seek the Lord your God,
But if from there you seek the Lord your God, you will find him.
you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul.
If you seek him with all your heart and with all your soul. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba mtakwenda kule na kunitafuta, na mtakaponitafuta na mioyo yenu yote mtanipata. Bwana atukuzwe sana. Unajua mtu anayetafuta Mungu na moyo wake wote ni mtu anatenga nafasi, ni mtu anatafuta masaa, ni mtu anayetafuta nafasi ya kumtafuta Bwana. Bwana atukuzwe sana. Maandiko inasema kwamba ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii huwa wananipata. Bwana atukuzwe sana. Wapendwa wa Bwana, hatutakubali kupotea kwa sababu ya mambo ya ubatili. Lazima tutakuwa na nafasi ya kumtafuta Bwana. Bwana atukuzwe sana. Lazima tutakuwa na nafasi ya kumuomba Bwana. Lazima tutakuwa na nafasi ya kusoma neno la Bwana na kuelewa mausia ya Bwana. Haleluya. Wapendwa, lazima tutafute nafasi. Na tumesema ya kwamba ukitaka kujua mtu ni rafiki yako ni yule atapata nafasi yako. Bwana atukuzwe sana. So saa zingine Mungu anatuangaliaga, anajaribu kuona kama sisi ni marafiki zake. Anaangalia ya kwamba mchana uko na masaa 12, lakini kwa hiyo masaa yote hakuna wakati umekaa ukatafakari neno la Bwana. Hakuna wakati umekaa ukapata nafasi ya Bwana katika mawazo. Mawazo yametusonga, kazi imetuingilia, tumeshindwa kufanya nini kwa sababu hata masaa haitoshi. Bwana atukuzwe sana. Kuna wengine wanasema kazi ni mingi, masaa ndio haitoshi. Bwana atukuzwe sana. Masaa ndio haitoshi, kazi ni mingi. Lakini hata kama kazi ni mingi, lazima tuweke Bwana katika nafasi ya kwanza. Hebu tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Lazima tumtafute Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba katika Amos ya kwamba tumtafute Bwana nasi tutaishi. Haleluya. Ukitaka kuishi, tafuta Bwana. Ama nani amepata hiyo? Amos chapter 5 verse 4.
Inasema, Mwenyezi Mungu asema hivi
Mwenyezi Mungu asema hivi.
Waisraeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Nitafuteni nanyi mtaishi. Bwana atukuzwe sana. Ukitaka kuishi, tafuta Bwana. Ukitaka kuishi, tafuta nafasi kwa Bwana. Bwana atukuzwe sana. Tumeona watu wengi wanafanya kazi za maana sana, lakini after some time hawapatikani tena. Watu wamekuwa na majina, lakini baada ya muda hawapatikani tena. Lakini maandiko inasema ya kwamba enyi Israeli, nini Injili inakuja ya kwamba mtafuteni Bwana nanyi mtafanya nini? Nanyi mtaishi. Bwana atukuzwe sana. Lazima tutafute, tuweke Mungu katika nafasi ya kwanza. Bwana atukuzwe sana. Namba 2 ambayo tunajifunza katika hiyo verse tumesoma ni kwamba one day we shall be no more. Bwana atukuzwe sana. Siku moja hivi hatutakuwa. Tumeambiwa kwamba generations comes and generation goes. Kuna wale walikuwa mbele yetu, kuna wale wako saa hii, kuna wale watakuja baadaye. Na nikawaambia ya kwamba miaka ingine inakuja hautakumbukwa wewe. Watoto wako watakuwa wajaribu kuulizana Guka alikuwa anakaa namna gani. Hata wengine watakuwa wanatafuta picha yako wakuone vizuri, waone Guka kina Guka wao alikuwa anakaa namna gani. Bwana atukuzwe sana. Unajua siku hizi unasikia tu historia watu wanasema, hey, unajua hata fulani alikuwa mweusi mrefu. Ushasikia watu wakisema hivyo? Yeah, wanajaribu kuangalia picha. Guka wa kina Guka alikuwa anakaa aje? Kuna wenye wanasema alikuwa mweusi mrefu, alikuwa mweupe mfupi, alikuwa mnono, eh? Kwa sababu hata hawakujui, wanajaribu kutafuta picha yako wakuelewe vizuri, kwa sababu wapendwa wa Bwana, siku moja hatutakuwa dunia hii. Bwana atukuzwe sana. Swali ni je, utakapotoka dunia hii utakuwa umeenda wapi?
Bwana atukuzwe sana. Na ndiposa huwa tunahubiriwa hapa kila siku ya kwamba tujitakase, tutengeneze njia, tutengeneze nafasi zetu. Bwana atukuzwe sana, kwa sababu siku moja kama ya leo hautakuwa. Bwana atukuzwe sana. Hata kama ni miaka 100 inakuja, hata kama ni 200, which ninaona kama 200 ni impossible. Eh? Bwana atukuzwe sana. Na nataka kuishi miaka 200. Bwana atukuzwe sana. Hizo kuna miaka ingine ya kuanikwa nje. Eh? Hiyo at least hiyo tunaambiwa na askofu wa 20 wa 30. Hiyo ni afadhali. Hizo kuna ingine ya kuanikwa, si ndio? Kuanikwa sio watu wanaulizana uliandika shosho. Ulienda ukamwanua na unajua kuna nyesha. Bwana atukuzwe sana. Unajua tukikua wakati AIDS ilikuwa inavuma sana miaka ya 90s. Unajua watu walikuwa wanaanikwa. Nani alikuta hiyo? Watu walikuwa na, unajua mimi nakumbuka siku moja, unajua AIDS ilikuwa inaogopwa kama COVID na Ebola. Vile unasikia Ebola unasikia kama kuna kitu imeingia kwa mwili. Sasa hizo enzi AIDS ndio ilikuwa kusema. Nakumbuka kwa story hii story siku nyingine. Huko kwa kijiji yetu msichana mmoja akakuwa mgonjwa wa AIDS. Unajua siku hiyo walikuwa wanazikwa na karatasi. Si ndio? Ama naongea na watu wa juzi. Wale walikuwa wanazikwa na karatasi, unawekwa kwa karatasi kwanza alafu unawekwa kwa jeneza. So ika happen huyo msichana akazikwa. Alipokuwa anazikwa, mama yake alitengeneza nguo zake, akizikwa zicho. Hata watu wako wametoka kwa nini? Kwa shimo. Akizikwa pale, nguo zake zinachomwa wapi? Sasa ili happen kukakuja upepo. Upepo ukaelekea mahali watu wa hujaona watu wamepotea mbio kama hiyo. Moshi ya nguo za mtu alikuwa na AIDS inakuja kwake. Watu ilikuwa ni hivi. Bwana atukuzwe sana. Wapendwa wa Bwana, kuna siku moja tutakuwa dunia hii. Bwana atukuzwe sana. Lakini vizuri ujiulize ya kwamba utakuwa umeenda wapi. Kuna mahali ambapo huwa tunaenda, kuna mahali ambapo tunakuwa tumetarajiwa. Baada ya miaka hii ya dunia hii, kuna mahali tutaenda wapendwa. Haleluya. Na mahali ambapo tutaenda saa hii, unatayarisha makao yako saa hii. Bwana atukuzwe sana. Nilisoma basi nikasikia kutakuwa huko mbinguni kuna vitabu. Zitakuwa na majina. Watu watakuwa nasomwa. Unasikia fulani wa fulani, unasomwa jina yako ikiwa mahali pale. Na maandiko inasema kwamba na wale ambao hawakupatikana katika hiyo kitabu, Bwana atukuzwe sana, walifanya nini? Walirushwa kwenye jehanamu la moto. So kuna vitabu mahali zinaandikwa. Lazima wapendwa wa Bwana tuanze kujiandikisha saa hii. Bwana atukuzwe sana. Ambia jirani yako anza kujiandikisha saa hii. Na umuulize kana kwamba jina yake saa hii imeandikwa. Bwana atukuzwe sana. Sio tukiwa shule wakati wa michezo tulikuwa wale watu walikuwa na qualify, walikuwa wanaandikwa mahali kwa kitabu. Sasa ulikuwa unasikia watu wanaulizana, wewe mwandike, umeandikwa hapo. Bwana atukuzwe sana. Ama ni shule yetu ilikuwa tu na hizi vituko. Yaani ilikuwa hivyo. Tuseme ni wakati wa michezo, napata kuna watu wa 5000 meters, watu wa 10,000 meters, watu wa 800 meters, watu walikuwa wanaandikwa kwa vitabu mahali. Sasa wanasomwa wale watawakilisha shule. Sasa walikuwa unasikia watu wakiulizana, jina yako iko pale kwa vitabu, imeandikwa kwa vitabu. Bwana atukuzwe sana. Hebu na wewe jiulize, jina yako imeandikwa kwa kitabu? Bwana atukuzwe sana. Uliza jirani yako, jina yako imeandikwa kwa kitabu cha uzima? Kwa sababu lazima ufanye jitihada saa hii uweze kujiandikisha. Wale walikuwa wanaandikisha majina yao, walikuwa wanafanya bidii. Kama ni mbio, alikuwa anakimbia mbio ndio aweze kujiandikisha mahali pale. Kama ni wakati wa mpira, alikuwa anafanya jitihada ndio jina yako iweze kuwa pale kwa wachezaji wa mpira. Nasi wapendwa wa Bwana, lazima tufanye jitihada. Haleluya! Ambia jirani yako, tia bidii, tia bidii kujiandikisha katika hiyo kitabu, kwa sababu lazima majina yetu yapatikane kwa hiyo vitabu. Kuna mahali majina yetu yanatarajiwa, kuna mahali vitabu zimeandikwa. Je, na nataka nikuulize, kama hujajiandikisha pale, lazima ufanye jitihada. Bwana atukuzwe sana.
Kujiandikisha mahali pale, unajiandikisha na matendo mazuri ambayo unafanya hapa duniani. Majina inaandikwa mahali pale, vile ulisaidia watu, vile ulimtumikia Bwana, vile ulifanya kazi ya Bwana bila kushindiliwa, vile ulifanya kazi ya Bwana bila kuchoka, vile ulifanya kazi ya Bwana bila kusikia kana kwamba ni mzigo ndani ya maisha yako. Bwana atukuzwe sana. Lazima tufanye nini? Lazima tujiandikishe, kwa sababu siku moja hatutakuwa duniani. Na tukaambia kwamba vizazi huja na vizazi zitaondoka. Na nikakuambia saa hii wale watu walikuwa wametangulia hawezi ukawajua, wengine ni wa jamii yenu, ni wa familia yenu, lakini hawajui. Haleluya! Kwa sababu hiyo ni nature, watu wanakuja na wanaondoka. Kuna wale walikuwa miaka ya kitambo na hawapo, kuna sisi saa hii, kuna wale watakuja hatutakuwapo, hawatatujua, hawatatuelewa. Dunia hii hatutaishi miaka yote. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo kuna wakati ambapo utakuja, utafanya nini? Utaondoka. Number 3, there is nothing new under the sun. Niko nimwambie hivyo ya kwamba hakuna kitu kipya. Hiyo ndio tunajifunza hapo. Hakuna kitu kipya. Ni nini umefanya saa hii unaweza stua watu nayo? Sio mpya, ilikuwa kitambo. Bwana atukuzwe sana. Sio mpya, ilikuwa kitambo. Kila kitu ambapo saa hii unajivunia, unaona kama ni kipya, sema ni fashion, hiyo ilikuwa kitambo. Sema ni hairstyle, yote ilikuwa kitambo. Sema ni design ya magari, yote yalikuwa kitambo. Ni vile inajirudia, inajirudia. Bwana atukuzwe sana. Hata siku hizi watu wanasema kwamba hawataki ile magari ya saa hii. Nasikia mtu anasema kwamba nataka gari fulani old model. Bwana atukuzwe sana. Hujasikia wakisema hivyo? Wanasema old model ilikuwa na mabati ngumu, kwa hivyo hiyo ndio wanataka. Lakini akisikia ni new model anasema hiyo sita. Kumaanisha sasa vitu zinajirudia. Vitu zinajirudia. Bwana atukuzwe sana. Nasikia hata mtu akikuuzia gari anakuambia ni kazuri sana, ni ka old model. Kwa hivyo inatengenezwa vizuri, hata unaona hiyo ya kitambo ni vizuri. Unaona hata ni vizuri kushinda ya saa hii. Anakuambia ni ka old model, ni kazuri sana, ni ka hard model. Ya saa hii anakuambia ya saa hii ni makaratasi. Ya saa hii hata ukianguka huwezi ukapona kwa sababu ni makaratasi. Haleluya. So hakuna jambo jipya chini ya jua. Wapendwa wa Bwana, ukijua hivyo unamtumainia Bwana. Bwana atukuzwe sana. Ukijua hivyo na ukielewa hivyo ya kwamba hakuna kitu ambacho ni kipya chini ya dunia, unanyenyekea chini ya Bwana. Ya mwisho ndio nimalizie, ambayo unajifunza mahali pale ni kwamba we cannot measure the depth of God's understanding. Hauwezi ukapima mawazo ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. Suleiman alifanya rehearse ama research. Kama mtu alikuwa amesoma, kama mtu alikuwa na hekima na akakuja kugundua ya kwamba hauwezi weza kuelewa fahamu ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. Hebu mtu anitolee Isaia 40:28. Sorry. Isaia chapter 40:28. Atakayepata mbele anisomee.
Do you not know? Have you not heard?
Have you not heard?
The Lord is the everlasting God,
The Lord is the everlasting God.
the creator of the ends of the earth.
He is the creator of heaven and earth.
He will not grow tired or weary,
He cannot grow tired or weary.
and his understanding no one can fathom.
Yaani kuelewa kwa Mungu hakuna mtu ambaye anaweza jua. Mawazo ya Mungu hawezi ukaielewa vizuri. Bwana atukuzwe sana. So wapendwa wa Bwana, ni vizuri kujua ya kwamba mambo mengine huwa yanatendeka katika maisha kwa sababu hiyo ni mawazo ya Mungu. Wewe kama mwanadamu ukienda kuitafakari unapata ya kwamba hauoni answer. Bwana atukuzwe sana. For example, saa hii Mungu akiamua kunyesha mvua, ananyesha kwa mchawi, ananyesha kwa mtakatifu. Bwana atukuzwe sana. Lakini mtakatifu akiulizwa atasema hapana, mchawi hapo anafaa kureceive nini? Mvua. Bwana atukuzwe sana. Lakini hiyo ni matendo ya Mungu, hauwezi ukayaelewa. Bwana atukuzwe sana. Napata ya kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu. Ukilala ukigonjeka kwa hospitali, unapatana na mwingine pale ambaye anasema kwamba mimi siamini kama kuna Mungu, mimi siamini ya kwamba Mungu yupo, mume wake kitanda moja na yeye.
Alafu wale wasande unapata ya kwamba yeye amepona, ameachiliwa, ameenda nyumbani, wewe amekuacha hapa. Bwana atukuzwe sana. Hiyo ni matendo ya Mungu, na tunaambiwa kwamba hauwezi ukayaelewa. Hauwezi ukayaelewa hata kama utafanya research kiasi gani. Hiyo ni matendo ya Bwana ambayo hautaelewa. Bwana atukuzwe sana. Hebu tusomee Ecclesiastes 9 verse number 2. Inasema kwamba mambo yote, inasema kwamba Ecclesiastes 9:2, mambo yote yatawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu muovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoae kafara na kwake yeye asiyetoa. Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apae na yeye aopae kiapo. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba mambo yote yanawapata watu wote. Hiyo ni matendo ya Bwana ambayo hauwezi ukaielewa. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba yale mambo yanapata watu wema ndio yanapata wenye dhambi. Yale ya mambo yanakupata saa hii, haleluya, ndio yanapata wale watu wenye dhambi. Unapata kwamba mwenye dhambi anachotwa na roho na mwenye haki anachotwa na nini? Si kwamba hamjui Mungu, si kwamba Mungu amemwachilia, lakini matendo yake. Bwana atukuzwe sana. Ya kwamba yale mambo yanawapata watu wenye haki ndio yanapata wale waovu. Yale wanakumbana nayo ndio wale ndio wanafanya nini? Wanakumbana nayo. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo ni kujua na uelewe ya kwamba mambo yote ni nini? Mambo yote ni ubatili. Wewe jua ya kwamba weka Mungu katika nafasi ya kwanza. Wacha hata katika mambo yako yote, wacha ukuwe na Mungu, wacha pata nafasi ya kuomba, jiombee maisha yako, ombea jamii yako, ombea familia yako. Lazima upate nafasi na Mungu. Namba 2 ni kwamba siku moja ukawe ukijua hautakuwa dunia hii. You will be no more. Watu watakuangalia, na maandiko yanasema kwamba wanadamu, maisha ya wanadamu yanafananishwa kama nyasi ambayo asubuhi inakuwa imenyauka, inakuwa ni ya green, inavutia, lakini masaa mengine jua inapoichapa inaanza kuiga, inaanza kukosa thamani. Bwana atukuzwe sana, inaanza kukosa utukufu. Hiyo ni maisha ya wanadamu. Haleluya! Inafananishwa na hiyo. Siku moja upendo wa Bwana hautakuwa. Na nikakwambia kwamba tengeneza nafasi yako, jiandikishe katika kitabu cha uzima, andika, jitengenezee mahali ambapo utaenda. Bwana atukuzwe sana. Sio nisikie siku hizi watu wanafanya jokes. Wanasema kwamba, anasema anajua mbinguni nyumba yake imejengwa na nini? Na dhahabu. Yeah? Lakini anasema kwa sababu ya vile mambo iko, ataongea na Mungu amwambie hiyo ya kupatition asiweke dhahabu, aweke bao kwanza, hiyo dhahabu amtumie hapa kwanza atumie. Bwana atukuzwe sana. So kwa sababu siku moja, wapendwa wa Bwana, hatutakuwa, lakini tukaambia kwamba lazima tujiandikishe katika vitabu ambazo ziko huko mbinguni. Jiandikishe, make sure jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Namba 3 tukasema kwamba there is nothing new under the sun. Yale mambo yote yalikuwa ndiyo yako, yale yatakuja ndiyo yaliwahi kwako. Kwa hivyo hakuna kitu kipya chini ya jua. Na ya mwisho ni kwamba we cannot measure the depth of the understanding of God. So hatuwezi elewa vile Mungu anafikiria, vile anatenda ni matendo yake, vile anatenda ni matendo yake. Anatenda kwa wenye haki, anatenda kwa wasio haki. Yeye habagui kama ni mchawi, kama ni mwenye haki, kama ni mvua inanyesha kwa wote, kama ni chakula anawabariki wote, kama ni kile, kama ni uhai na uzima anawapa wote, kwa sababu huyo ni Mungu na hatuwezi elewa vile anavyofanya kazi. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo wapendwa wa Bwana, nataka niachie hiyo neno hapo. Nataka tujue ya kwamba hiyo mambo ile ndio utaambia Mungu akusaidie, uombe nayo, mwambie Bwana akusaidie ya kwamba utafute nafasi yake, kwa sababu tumeambiwa mambo yote ni ubatili. Tunaweza kuwa busy tukose nafasi ya Bwana, tunaweza kuwa busy tukose nafasi ya kutumika katika nyumba ya Bwana, tunaweza kosa kuwa busy tukose nafasi hata ya kushukuru Bwana, kwa sababu kazi imekuwa nyingi. Unatoka asubuhi unarudi jioni ukiwa umechoka, hata nafasi ya kuchukua nafasi ujiombee, uambie Bwana ni asante kwa sababu ya ulinzi hauna, Kwa sababu uko busy. Bwana atukuzwe sana. So ningewauliza tusimame juu ya miguu yetu, ujiombee dakika yako mbili, ambie Bwana akusaidie upate nafasi yake, upate nafasi ya kutumikia, hata kama makazi iko. Tumeambia kwamba yote ni ubatili, lakini yule atakayekuwa na Bwana atakuwa na vyote, atakayepata Bwana atapata vyote. Ambia Bwana akusaidie upate nafasi ya kumtumikia, upate nafasi ya kumwomba. Usigharikishwe na shughuli za dunia hii, usigharikishwe na mambo mengi ya dunia hii ambayo tumeambia ni ubatili, ambayo tumeambia mwisho wake haina maana. Katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru mchana wa leo Bwana, umetunenea ukatuambia kwamba Jehova, yale mambo mengi tunatenda hapa duniani ni ubatili mtupu, hayana faida, lakini ukatuambia lazima tutafute nafasi na wewe Bwana, tunaomba ukatusaidie tukapata nafasi Jehova ya maombi katika maisha yetu, hata kama shughuli zitakuwa nyingi, Bwana ukatusaidie tukapata nafasi Bwana, ukatusaidie Mungu tukapata nafasi ya kutumikia Bwana. Tunakataa kutekwa mawazo na shetani kupitia kazi ya mikono yetu, tunakataa kushikwa mawazo na shetani kupitia jamii zetu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba kwamba ukatusaidie, tupe neema Bwana ya kutumika Jehova katika maisha yetu, tusaidie tukutumikie, tusaidie kupata nafasi yako Bwana, katika jina la Yesu. Umetunenea ya kwamba siku moja Bwana hatutakuwa dunia hii, ukatuambia Bwana tujiandikishe katika kitabu cha uzima. Ninaomba kwamba Jehova majina yetu yakaandikwa Bwana katika kitabu cha uzima. Yesu moja siku moja akaambia wanafunzi wake ya kwamba wasifurahie kwa sababu wanafukuza mapepo na yanaondoka, lakini wafurahie kwa kuwa majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Ninaomba Bwana jina langu Bwana lisiwahi kosekana katika kitabu cha uzima. Nisaidie Bwana, wazee hawa Bwana, wamama hao, majina yao Bwana yasiwahi kukosekana katika vitabu vya uzima. Ninakushukuru Mungu, maana utatusaidia, utatupa neema, utatuwezesha Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tunakuabudu Jehova asubuhi ya leo, tunasema ni asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Asante kwa ulinzi wako Bwana. Jina lako libarikiwe. Tunakuabudu Bwana, tunasema ni wewe. Kama sio wewe hatujui tungekuwa nini, kama sio nguvu zako hatujui tungekuwa nini, lakini rehema zako Bwana zimekuwa nyingi. Tunakuabudu jioni ya leo na tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunasema ni asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi mwema Bwana katika maisha yetu. Asante maana umetunenea ya kwamba Jehova, mambo yote ambayo yako chini ya dunia hii yote ni ubatili mtupu Bwana. Tunakuomba Bwana ya kwamba ukatusaidie tukawa na wewe ndani ya mioyo yetu. Wacha tukawa na Mungu ndani ya maisha yetu Bwana. Tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kubarikishwa na shughuli za dunia hii tukakosa nafasi yako Bwana. Tunaomba Bwana mchana wa leo katika mawazo yetu, katika mioyo yetu Jehova, ukapata nafasi katika jina la Yesu. Tusaidie maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa juu sana na umeheshimika Jehova. Asante kwa yote ambayo umetenda Bwana. Tusaidie Mungu, maana hatuwezi bila wewe. Tunaomba kwamba Bwana ukapata kuwa pamoja nasi Bwana. Tuendapo majumbani kwetu, andamana pamoja nasi Bwana, ukatulinde na ukatuhifadhi Jehova. Linda wamama hawa Bwana, linda wazee hawa Bwana, linda watoto hawa Bwana, katika jina la Yesu. Wiki mpya inapoanza, ninawaombea Jehova maisha marefu ndiyo sehemu ya maisha yao, afya na kibali ndiyo sehemu ya maisha yao, furaha na amani ndiyo sehemu ya maisha yao. Hakuna magonjwa, hakuna maradhi Bwana, hakuna kisirani katika maisha yao. Vile tumesema hapa siku ya leo, tutapatana siku ya Sunday Bwana, tukiwa na amani na tukiwa na afya Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini.